Letwa ndani kule, Simon Masaka ametoka langoni na amekosa. Elvis Osoko Chieng moja tu alileta M16, ametoka langoni wangu wangu. Simon Masaka Mwamboga aliendelea na run yake na kuweza kumaliza kitu, na yeye kazi yake ni kukaa sana na mpira na kuweza kucontrol kasi na tempo ya mchezo, huku Keith Mbali the Magician akienda kucheza namba 10. Keith Mbali the Magician! Oscar Juma, mechi ya kwanza ndani ya uzi wa Shabana amewapa goli. Ndani ya Keith Mbali the Magician akamaliza baada ya kuokoa Simon Masaka, akamaliza nguvu mpya tu ikiwa imemchukua dakika 4. Keith Mbali the Magician, runs hizi bora kabisa na kufunga goli lake la kwanza ndani ya Shabana. Baada hapo wakatetema, wamewatetemesha kama mayele, ikiwa yeye ndio kamanda Oscar Juma. Oscar Juma, kitu kimejaa ndani ya kamba ile. Oscar Juma kwa mara nyingine tena. Oscar Juma alikuwa na nafasi na muda, akapiga shuti la Simon Masaka. Alienda kuidaka, ni kama anadaka panzi hivi. Baada hapo akashika kichwa. Mwalimu mkuu M10 Brian Michira Migiro. Wanafunzi wamebaki wanatabasamu tu. Msimu huu wanafunga magoli 3. Leo wamepokea na wamepatikana Kakamega Homeboyz. Walikuwa na Joanna, alisema kwa anajua style of play yao Francis Baraza. Brian Michira Migiro! Ni M10! Kijana wa Matongo Nyamira. Furaha tu. Pembeni aliachiwa uzuri. Akakaa chini Brian Michira Migiro. Ukadunda mbele yake Simon Masaka Mwamboga tena. Alitumia nguvu kweli kweli. Ameenda kulala Masaka, lakini ukadunda mbele yake tu. Akaivua jezi yake na kuruka kiunzi huko. Na anaingia ndani uzuri Henry Omolo. Henry Omolo nawapa goli la kuvutia machozi hapa. Ingo aliingia ndani uzuri Henry Omolo akapata nafasi na muda. Walinzi wale wakitazama tu. Marco Kola akapita mbele yake kama upepo hivi. Henry Omolo akajaza kitu ndani ya kimia na kufunga goli lake la pili.